Yes, karibu sana. Hii ni Madora TV pamoja na Bella TV, tupo Dodoma kuhakikishia tunakuletea kila tukio ambalo linaendelea katika uzinduzi huu wa albamu ya Relax ya mwimbaji nyimbo za Injili Honoratha Muzuli. Na hapa niko na Mr, lakini pia niko na Honoratha, tutakwenda kuzungumza nao na uweze kuyafahamu yale mengi ambayo huenda ulikuwa uyafahamu katika huduma hii. Mtumishi wa Mungu, kaka manager, Bwana Yesu asifiwe.
Naam, naam. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Siku ya leo unaiongeleaje? Ni siku ya namna gani kwa upande wako?
Kwa kweli kwanza na furaha kubwa sana. Ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana na ni siku ya kihistoria kwa kweli. Na ilikuwa tunaamini kwamba itakuja kupendeza na Mungu amefanikisha, imeenda kama tulivyokuwa tumepanga. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ndo mweza wa kila kitu. Tunamshukuru sana.
Amina, vile ambavyo limekuwa mwanzo mpaka mwisho ni kitu ambacho ulikitegemea ama kimekuwa kikubwa na imekuwa surprise kwako?
Kwanza niseme tu kwamba kila tulichokuwa tumepanga tulikuwa tunategemea kiwe kizuri. Na kwa sababu ni mara ya kwanza, kwa hiyo tulikuwa kama tulikuwa tuna sita hivi, lakini kwa sababu tupo tunamtegemea Mungu na kiukweli kabisa jinsi watu muda ulivyokuwa unazidi kwenda na watu walivyozidi kuingia, tulikuwa tukawa tunaendelea kufarijika. Kwa kweli niseme tu wazi kwamba sikutegemea sana kwa vile, lakini mpaka kuna kitu kimenishangaza kwa sababu ni mara ya kwanza na nini, kwa kweli nimeona kabisa uwepo wa hawa watu, kwa kweli wametukimbilia, kwa hilo kwa tunalishukuru sana.
Na katika maandalizi changamoto zilikuwa wapi?
Kama unavyojua kila jambo halikosi changamoto. Kuna changamoto zilitokea, lakini ni changamoto za hapa na pale. Na hii issue, huyu mwimbaji wangu ni kwamba huduma hii ya uimbaji kaianza siku nyingi, lakini alikuwa tu hajafanikiwa kutoa hii album. Lakini kuna baadhi ya nyimbo alikuwa amerekodi muda kidogo, lakini tukisema changamoto ni fedha tu ambayo ilikuwa kidogo inasumbua sumbua hapo katikati, lakini na mambo mengine tunasemaga kwamba uwepo wa Mungu ukifika, nafikiri kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo ni changamoto tu ambayo tunasema hiyo ni financial tu, lakini mbali na hapo mambo mengine baada ya kuwa tumefanikiwa kupata nani, basi tukatoa kitu ambacho tulikuwa tunataka kukitoa.
Amina, wakati tupo kule Dar, Honoratha alikuwa anasema kwamba aisee, ninashukuru Mungu meneja wangu ananisimamia vizuri, lakini pia wazazi wangu wa kiroho wananisimamia vizuri. Huduma ya Honoratha unaichukulia kwa ukubwa namna gani?
Mimi tu niseme kwamba mpaka kwa sasa hivi naona kashakuwa mkubwa hivyo. Niseme hivyo tu, kuna mambo tu ambayo yalikuwa yanazuia au yanakwamisha, lakini kwa sasa hivi baada ya kwamba kama alivyokuwa ametangulia kusema muda fulani kuhusu baba wa kiroho wetu ambaye ni mpakwa mafuta na Wilbard Chipanda, kwa kweli baada ya kuingia pale ameona mafanikio, ameyaona na kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekwama, lakini baada ya kuingia kwenye ile madhabahu basi kuna vitu vikafunguka kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo kwa kweli kabisa kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba imechangiwa sana na uwepo wa kwenye ile madhabahu ya mti wa uzima chini ya mpakwa mafuta Wilbard Chipanda.
Amina, swali hili litakuwa na utata kidogo. Kuna changamoto gani ya kumsimamia Honoratha ukiwa kama ni meneja lakini pia ni mume, yaani ni mume wake? Ugumu uko wapi?
Labda tu niseme kwamba ni kweli kuna vitu viwili hapo, lakini tukiwa kwenye upande wa meneja tunakuwa kwenye upande wa meneja. Na nikisimama kama mume wake na mimi nasimama kama mume wake na yeye ni mke wangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitenga, kila kimoja kinakaa kwa upande wake. Hatuwezi kufanya vitu vile kwa, yani tukisema kwamba tusimamie kazi, ndio maana kwamba hata wakati namsimamia kazi kwamba nilijitoa kwamba hii kazi namsimamia kama meneja. Lakini kwa upande wa pili nimevaa kofia hiyo ya mume, lakini nafikiri kwamba haikunipa changamoto kubwa sana. Ni kwamba tulitenga muda wa mume ni mume na tulitenga muda kama meneja ni meneja.
Na nimeona kuna waimbaji wengine wametoka Dar na Lindi, sijui Arusha na mikoa mingineyo. Ukiwa kama meneja kwa huduma yake, ushirikiano wake na waimbaji wengine uko vipi ama na watu wengine uko vipi?
Tangu mwanzo nafikiri kama umesikia waimbaji baadhi ambao walikuwa wanasema hapa ya kwao ni kwamba amekuwa ni mtu wa kujitoa, na hii ndio ambayo imemfanya mpaka watu kukimbilia, kwa sababu kama wewe unajitoa basi wenzako napo itafika siku napo watakukimbilia. Na kama nilivyokuambia huduma yake ameanza siku nyingi, ina maana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatembea kipindi hicho, kama kuna mtu alikuwa anazindua album na yeye alikuwa anaenda au Lindi alikuwa anaenda Lindi, kama ni Mwanza anafunga safari anaenda mpaka Mwanza. Nafikiri ndio kitu ambacho kimemfanya mpaka leo hii hata wenzake nao wamemkimbilia. Ndio.
Okay, ukiwa kama meneja baada ya uzinduzi huu, kitu gani ambacho tukitarajie kutoka kwa sijui ni msanii ama ni mtu wako ambaye unamsimamia?
Kwanza tutarajie mambo makubwa. Huu ni mwanzo tu, tumeanza na kama njia ambayo imeshafunguka. Tumeshafanikiwa kutoa hiyo albamu ya nyimbo 7 na sasa hivi tunapoelekea ni kwamba tunaelekea kwenda sasa kuzipromote hizo nyimbo. Na sambamba na hilo ni kwamba tutajaribu kutafuta mikutano au sehemu za mbalimbali ili kwenda kuimba. Nafikiri kwamba sasa hivi kikubwa ambacho tunataka nikipiganie ni kwamba huyu kujulikana Tanzania nzima, ikiwezekana hata nje ya Tanzania. Ndilo ambao ni lengo kubwa sana ambalo kwa sasa hivi.
Amina, ngoja tuhamie upande wa ndugu yetu. Hey, kwanza hongera.
Asante.
Amina, umependeza sana.
Nashukuru.
Ai, design, nani amekudesign hii nguo?
Designer wangu ni Frank. Yupo kanisani, wamezoea kumuita Baba Diva. Ndo alishona hii nguo.
Amina.
Anasali mti wa uzima.
Amina, siku ya leo ni siku ya namna gani kwa upande wako Honoratha?
Ni siku nzuri na ya kipekee kwangu kwa sababu sikutegemea kama itafika na pia kama itafana ilivyofana. Japo kwa kidogo au kikubwa, lakini mimi namshukuru Mungu kwa yote.
Okay, tumeona watu wengi wamekuja na mpaka tunamaliza watu walikuwa wako nyomi kabisa, na kuna kipande nikachukua nikatuma kwenye grupu kule dawa, akasema aise, katika watu ambao waimbaji ambao Mungu amewaonekania sana mwaka 2023 huyu ni wa kwanza. Unajisikiaje mtu akiongea kauli kama hizo?
Najisikia vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Amina, kile ambacho kimefanyika ndicho ulikuwa umekitegemea ama iko vipi?
Ya, naweza nikasema nilikitegemea, lakini sio kwa akili zangu, ni Mungu tu na maombi. Nadhani unakumbuka kuna changamoto ilitaka kunikuta, unakuta mtu labda anakuambia natuma hela siji au nafanya hivi hivyo, unaona, nikaanza kukata tamaa fulani hivi kwamba sasa kama watu wanatuma hela afu hawatakuja, na maana kutakuwa kweupe. Lakini nimeingia nikashangaa mimi mwenyewe, yani Mungu amenishangaza.
Watu kujaa kama vile na kutoka sehemu mbalimbali kuja kumsapoti Honoratha, kutumia nauli zao, kutumia muda wao, hii kwako unaitafsiri vipi?
Ni upendo, ni upendo. Upendo wao kwangu na mimi jinsi ninavyoishi nao. Yeah, hicho ndo kikubwa.
Amina, Honoratha, katika huduma yako ni misingi gani ambayo umejiwekea?
Mimi nimejiwekea misingi ya kuwa na maombi sana na kutulia kwenye hiyo madhabahu ambayo nimeipata, maana yani takriban miaka 4 huko nyuma nimetoa nyimbo ya Tumbo, ilivuma sana lakini sikuweza kufanya video. Lakini nimeanza kusali mti wa uzima na kama miezi 4 tu Mungu akafungua njia zote, yani mpaka kufanya video, kufanya kila kitu. Kwa hiyo madhabahu ndio ilionibeba. Yeah.
Meneja ama mume wako ana mchango gani katika huduma ya kwako?
Mchango wake mkubwa ni ushauri, hata kama anakuwa kuna muda hatuna pesa, lakini anapambana hata kwa ushauri, maombi, tufanye hivi, tufanye hivi, hivyo.
Ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Yuko vizuri. Yuko vizuri na ana upendo.
Okay, tumezindua albamu hii ya Relax na imekwenda safi kabisa. Nini tutegemee baada ya hii?
Kuna nyimbo nyingi sana zinakuja mpya. Na kuna nyimbo kali sana zinakuja, yani zaidi ya hiyo Relax. Lakini tutegemee kuzunguka sana kuitangaza Injili, watu wasikie kupitia hizo nyimbo. Yeah.
Mimi naamini mpaka leo tunazindua, nadhani vitu vingi sana umepitia kwenye huduma. Share na mtazamaji ambaye anatazama walau changamoto ndogo na kwa uchache ambayo wewe ushakutana nayo, hata leo anakutazama sema dai se. Kuna hata leo hii tunaona anazindua lakini aisha kupitia 1 2 3.
Yani nikwambie kitu, Bella TV na Madola TV, mimi nimewahi kukutana na changamoto ngumu sana ambayo imewahi kunivunja moyo ni madeni. Madeni. Kiukweli Mwaka kuanzia kama miaka miwili nyuma nilipita kwenye kipindi cha madeni sana. Na sio kwamba madeni labda ninakuwa labda nimekopa mwenyewe, sasa unaweza mkawa kikundi mmekopa lakini wengine wakakimbia. Kwa hiyo wewe unawajibika kulipa hayo madeni. Kwa hiyo kilichonitokea nikawa nachukua hela hapa ili nilipe hapa. Wakati huo ukilipa hapa huku si limezaliwa lingine, ili linafika ili linafika, unaenda unakopa sehemu nyingine. Kwa hiyo nikajikuta na mnyororo mrefu sana wa madeni. Ulinitesa mno mno. Yaani nikikwambia mno ni mno. Zaidi ya miaka miwili nahangaika. Unaona? Lakini namshukuru sana mama mkwe wangu Margaret Malipaya. Alikuwepo hapa leo. Ya, kupitia maombi pia, lakini alisimama na mimi. Akaamua
Pole sana, nadhani ni bana, ni changamoto ambazo mtu anakutana nazo katika huduma, lakini tumeona amesimama na leo hii tunaona anazindua na limekuwa na mwitikio mkubwa sana. Madam, baada ya uzinduzi huu nini tukitarajie?
ni maendeleo ya huduma tu.
Sawa. Kwa upande wako manager, kwa kumalizia malizia, chochote kile ambacho utamani kumalizia?
Mimi kwanza nishukuru kwamba ni jambo ambalo tulikuwa tunalitegemea lipite vizuri, na yote hii ni kwa sababu ya maombi. Tunashukuru limepita vizuri, na kama mwimbaji wangu hapo alivyokuwa anaongea, ni kama hivyo alivyokuwa amesema, kuna changamoto alizipitia kiukweli kabisa. Ni changamoto ambazo zilimrudisha nyuma na zilimtesa sana. Sio yeye tu, ni pamoja na familia kiujumla, ikiwemo mimi mwenyewe na mwanetu, sababu tuko tuna mtoto mmoja. Lakini kwa maombi na maombi na kikubwa ni maombi, tuliweza kuvuka salama hivyo. Ndio maana hata kwenye hii albamu yake kuna nyimbo ameimba. Kuna nyimbo ameimba na watazamaji wakipata muda wa kuja kuisikiliza, inaitwa Niseme Nini. Amesema humo ndani kwamba hasemi nini, hana cha kusema zaidi ya kushukuru. Na yote hii wimbo ameuimba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na ni kweli wimbo ambao unagusa, na mtu yeyote ambaye kama amewahi kupitia changamoto zake akiusikiliza huo wimbo, kwa kweli utani wimbo wa hisia na ambao utamuingiza mpaka wakati mwingine unaweza ukamtoa machozi. Niseme tu kwamba tunashukuru hilo alilolisema tumelivuka, tumefika kwenye kipindi hiki, tunaamini ni kipindi cha furaha, na huko tunapoenda mbele naamini itakuwa ni furaha zaidi na zaidi. Na labda nitoe tu ushauri kwa kumalizia, niseme tu kwamba kwa wale wote waimbaji ambao wanaanza wanapambana ili waweze kutoka kwenye hii huduma, ni kupambana. Ni kupambana tu, hakuna namna nyingine, ni kupambana na maombi ndio ambayo anaweza kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ili ufanikiwe, kwanza uwe msikivu, pili uwe una ushirikiano na wenzako, lakini kikubwa zaidi ya yote hayo niliyoyataja ni maombi. Hapo ni lazima tu utauona mkono wa Bwana ukiwa unakufungukia katika mambo yako yote. Kwa hilo tu.
Amina. Kwa Honoratha kuja kwako, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Mimi naomba tu watu waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Napatikana pote na nyimbo tumeshaweka YouTube nyimbo 2 na tutaendelea kuachia.
Sasa nyimbo mbili ni video.
Ndio, tuliweka Mwamba huyo hapa ambao nimeimba na Malkia Rosemuhando, na kuna nyimbo inaitwa Ng'ara tu ambao nimeimba kwa ajili ya wanawake wote, lakini nimeanza na rais wetu kwa sababu tunaongozwa na mwanamke. Nikasema kwamba wanawake kweli tunaweza. Unaweza ukawa huko chini leo ukapitia shida zote, lakini tunatakiwa kusimama imara. Tusiumbishwe na chochote.
Naam, alikuwa ni Mr. and Mrs. Langu jina ni Kisabera, na nyuma ya kamera amesimama director Amina. Hii ni Madora TV pamoja na Bella TV.